Alright, popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na hii leo basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu maeneo ambayo niliweza kufika, na of course ni kwa kiduchu tu. Naam, nikaanzia katika eneo la kule Murang'a, Murang'a mjini, ando Murang'a mpo. Naam, kule Murang'a kuna kizaazaa kilizuka mjini hapa baada ya jamaa mmoja kumfumania mkewe na ndugu yake chumbani wakipashana joto. Duru zinasema kuwa jamaa huyo alitembelewa na ndugu yake na akamkaribisha. Naam, na asubuhi jamaa aliamka na kwenda kazini kama kawaida. Alimwacha ndugu yake na familia baada ya kumwachia mkewe shilingi 250 za kununua chakula cha mchana. Baadaye mchana alimwona mkewe na ndugu yake wakifuatana kuelekea nyumba za wageni, akidhani pengine nduguye alikuwa anataka kukodi chumba cha kuishi. Cha kushangaza ni kuwa wawili hao waliingia gesti na kuanza kurambishana asali. Naam, unajua ndugu yako amekutembelea, kwa hivyo ni bro amekuja kutembelea. So akaachia mama, in fact aliachia tu mama 250 shillings, akasema si kuna unaweza nunua mboga ama whatever mtakula nayo, kuna unga, kuna vitu vingine, kuna gesi. Kwa hivyo jamaa akiwa kazini akatoka. Unaona ukiwa kazini unatoka kwenda kwa soko pale, maybe ametumwa kitu, maybe anaenda photocopy something or something, I don't know. Akienda pale akaona ndugu yake na mke wake wanaelekea kwenye guest house. Akashindwa, akafikiria juu ndugu yangu amekuja kunitembelea, maybe ameona hayuko comfortable kulala kwangu, anataka kulala kwa guest house. So akashindwa, alikuwa anafikiria kumkataza. So akashindwa, akawafuata. Alipowafuata kidogo kuangalia nini, of course hakuwa ameshuku anything, ana trust mke wake. Kwa hivyo akasonga kwenda kufika pale, akaona of course wakachukua kikumbe walikuwa wamepiga order or something, wakafungua mlango na wakaingia wote. Walipoingia kwenda kugonga, wakafikiria labda ni mhudumu wa pale, mmoja anafungua na amejifunga towel. Ukipata hivyo mke wako surely what, na huyu ni bro wako, bro ndugu yako kuzaliwa, mama mmoja baba mmoja, na huyu ni mke wako, ulisema till death. Haya, ilifanyika wapi? Eneo la Murang'a mjini. Surely unafanya hivyo kwa nini? Yaani heshima walikuwa nayo, chenye walivyoona tu ni kama maybe walifikiria wakaona hawataki kwenda kwa kitanda chao kile, na wakaamua kwenda kwa guest. Hata kama walienda kwa guest, surely ndugu. Haya, ilifanyika wapi? Kule Murang'a. Naam. Bila shaka ni mambo ulimwengu na mambo, hata ndugu wanasalitiana tu. Haya. Naam, iwapo ndio walijiunga nami, kabla tupate kuendelea, nikavuka mpaka kule Voi mjini. Na kabla nikujuza ya Voi, kidogo nikukumbushe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza ama hujawahi subscribe, naomba hivi uweze kusubscribe. Chini hapa ya video kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click kwa notification bell. Kuna alama kengele hapa chini, just click pale, copy the link hapa juu and share, na weka comment yako hapa chini. Now, niruhusu tuvuke mpaka kule Voi. Kule Voi kuna kisanga kilitokea katika eneo moja, mkahawa mmoja eneo hili. Demu mmoja alipomgeukia mpenzi wake na kumtaka asijaribu kumkaribia katika maisha yake. Watu wameenda kwenye mkahawa kujienjoy. Alafu demu anambia usiwahi songa karibu na mimi tena maisha yako yote. Shida ilianza demu huyo aliposhuku jamaa kwa kumezea mate kipusa mwingine aliyekuwa ameketi karibu nao. Jambo hilo ambalo lilimkera sana mwanadada huyo, japo alivumilia. Jombi alipokuwa akimkonyezea jicho kipusa huyo alilipuka jamaa alipokaribia na kujaribu kumbusu. Ai, mwanaume wewe umekuja hapo na mpenzi wako, umekuja na sasa unaenda kwa hug mwingine, unaenda karibia mbusu. Kwa nini? Utoshe kama uko na mmoja hapa na kuna mwingine hapa, wewe utaitosheka kweli? Mtu mmoja alisema utakufa vibaya wewe. Ai, who does that? Anyway, haya ni eneo la Voi mjini. Nikitoka kule basi nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Kiptulwa. Kiptulwa iko kule Bomet, Sotik I mean. Samahani pale kidogo. Eneo la Kiptulwa kule Sotik, ambapo Sipolo mmoja wa hapa alitolewa kwa nguvu, yani anasema cha nguvu, kutoka kwa mpango wake wa kando alipokosa kufika kwake nyumbani baraka, kumpa baraka mwanawe aliye jandoni. Inawezekana kulingana na itikadi za jamii hiyo ya eneo hilo, baba anafaa ampe jina la utu uzima kisha kumbariki kabla ya kuhitimu jandoni. Yaani imefika wakati wa watoto kutahiriwa. Eneo la Sotik ni jambo la muhimu sana. Kwa hivyo mzee ameacha boma lake, amepotelea kwa mpango wa kando. Sasa imefika wakati wa jandoni, mtoto afaa apelekwe kutahiriwa, lakini mzee amepotelea kule. Alienda kule na wazee walienda kule wakamtoa kule, wakamwambia wewe, yule ni mtoto wako. Yule ni mtoto wako. Kwa hivyo lazima walimtoa kule mundu humundu mpaka wakampeleka nyumbani. Hizo ni baraka za by force. Baraka za by fire, by force. Ai, eneo la wapi Sotik? Nikitoka Sotik nikavuka mpaka Butali kule Malava. Butali Malava, mchungaji aliyekuwa akisimamia hafla ya kuchanga pesa za kugharamikia mazishi ya muumini wa kanisa lake alipigwa na butwa baada ya walevi kutoa pesa nyingi kuliko walokole. Yaani wewe ni pasta uko pale na unajua pasta watu wanakuheshimu kabisa. Alafu umeenda pale umechangisha pesa. Tunasema haya tutoe pesa tu support mazishi ya mwenzetu pale. Kwa hivyo anatoa pesa, anatoa pesa, anatoa pesa. La ajabu ni pasta, na pasta ndiye anachukua pale pesa. Walevi wakatoa nyingi kuliko washirika wake. Sasa mhubiri huyo alishangaa kundi la walevi lilipofika na kutoa shilingi 75,000 huku waumini wa kanisa wakitoa shilingi 4,000 pekee, ili hali walikuwa wamebarikiwa na mali. Hali hiyo ilizua gumzo huku waliohudhuria hafla wakisifia ukarimu wa walevi hao. Mchungaji alionekana kukerwa na hatua hiyo akidai ilikuwa inatoa mfano mbaya. Walevi kikundi tu pale wanatoa 75,000 na kanisa ambalo wanajisikia wamebarikiwa kwa sawa, wamekuja na magari wakatoa shilingi 4,000. Na mpe pia ni mkono kama aje. Ai, 4,000. Ai, okay. Semi kitu. Labda ndio ile walipata. Ni eneo la wapi? Butali kule Malava. Nikitoka kule basi nikavuka nimalizie eneo la Bamba Kilifi. Bamba Kilifi kuna jombi mmoja wa hapa alikemewa na mkewe kwa kualika mganga nyumbani akimlaumu kwa njama ya kuvuruga familia. Yaani anahitaji mganga nyumbani. Hey. Mke wa jamaa huyo alichukua hatua hiyo akilalamikia kuwa familia ilikuwa ikilengwa na wachawi na mganga angesaidia kuikinga. Mwanadada huyo hakufahamisha mumewe kuhusu mpango wake huo tangu mwanzo. Wewe unapanga vitu za mganga hapo na kadhalika na hujaambia mume wako, na hapo ndipo wamama wengi ukosea. Unapanga mambo hujaambia mzee. Mzee atakapofika mahali azusha katae, utadu. So please msije, lakini hasa mambo ya uganga surely. Eti mganga atatulinda. Na nilikwambia mganga mwenyewe uko na shida chungu mzima. Sasa wewe ukienda kwake akusaidie, mwenyewe anahitaji tu ni Mungu amemsaidia kuwa hai siku hii ya leo. Kwa hivyo unapoenda pale kwake akusaidie, wewe akukinge kutokana, ngoja, ngoja, atakula pesa yako. Wanasema wajinga ndio waliwao. Ama zaidi ya hapo wasema, maana itafika tu mahali itabidi umpatie hela zako. Utakufa vibaya wewe. Anyway, nimeachia pale. Katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM. Ukipenda Victor Mandala, hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa chini, notification kuna alama ya kengele, ile click kengele, just click pale, alafu weka comment yako hapa chini. Hapa chini kuna comment section, weka comment yako pale na copy the link hapa juu and share. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tunasema kuishi kwingi, kuona mengi, na kutembea kwingi, je, kuona mengi zaidi kwenye pita pita za kwangu hii leo. Bye bye.